Fourth seal on the holy scroll of God.
Na nikaona kuvunjwa kwa lakiri ya nne katika gombo takatifu la Mungu.
And then after that, the fourth living creature comes from the glory of the throne and speaks with me.
Halafu baada ya hiyo kiumbe wa nne mwenye uhai anakuja toka katika utukufu wa Mungu na kuzungumza pamoja nami.
After speaking with me, then he goes back to the glory where the throne of God the Father is, and he calls the... Actually sat down, it lay down.
Halafu wakati aliposimama yule farasi alilala chini.
And then after that, after seeing the turban is tying and all the details I've given, then I saw him riding away, and he went all over the world, beginning from Egypt to Greece and all over the earth.
Halafu baada ya nilipomuona na kuona vipengele vyote, kile kilemba ambacho amefunga na vyote ambavyo nimeeleza, halafu nikamuona
Even the turban he has tied is woven like this. It's interwoven. When one goes up, one goes down. So it's interwoven. One goes up, one goes down. Interwoven across his face and the turban.
halafu hata kile kilemba ambacho amefunga kimefumwa namna hii juu chini, halafu hadi nyuma, kuanguka nyuma.
See how he is on the journey to conquer the earth right now.
Tazameni jinsi ambavyo yuko safarini ili kushinda ulimwengu sasa hivi.
Because out of that vision came now the prophecy of December 1, 2015 on the coronavirus that is coming.
Sababu tokana na maono hayo ukaja unabii wa tarehe 1 Desemba mwaka 2015 kuhusiana na virusi vya korona ambavyo vipo sasa hivi.
When I say it would come from Asia,
Niliposema kwamba itakuja toka Asia,
and I said there would be lack of equipment, and people would flood hospitals, and hospitals would be overwhelmed.
nikasema kwamba kutakuwepo na ukosefu wa vifaa na watu watafurika mahospitalini na mahospitali zitalemewa, na zitakapolemewa
And when they are overwhelmed, there would be no treatment, there would be no equipment, he said.
hakutakuwepo na vifaa, akasema.
And then he said it would create a global distress. And then he said a big disease would throb the whole earth. He said, big disease.
Halafu akasema ya kwamba italeta dhiki, shida ya ulimwengu wote mzima. Akasema gonjwa kubwa kabisa ambalo litatingiza dunia yote.
And so the journey on to acquire conquest, to conquer the earth, you can see that horseman. And then 2 days ago, the Lord showed me him again.
Hivyo basi katika safari ya kushinda ulimwengu wote mzima mnaweza kuona huyo mpanda farasi. Halafu siku mbili zilizopita Bwana akanionyesha huyu mpanda farasi tena.
I came live to you on Jesus is Lord Radio at 105.3, 105.9 FM.
Nilikuja kwenu kwenye masafa ya redio ya Yesu ni Bwana kwenye mita bendi ya 105.3, 105.9,
And on jesusislordradio.info.
na pia kwenye redio ya Yesu ni Bwana kwenye mtandao.
And in that tremendous vision,
Na katika maono hayo ya ajabu
the Lord showed me the rider of the pale horse crossing, running, crisscrossing, running across the sky.
Bwana alinionyesha mpanda farasi wa farasi wa kijivujivu siku mbili zilizopita, siku ya kabla ya jana.
2 days ago, the day before yesterday,
Bwana katika maono hayo Bwana alinionyesha mpanda farasi wa huyo farasi wa kijivujivu akikimbia kabisa katika anga.
in that vision, I could even see the straps he has tied on the horse that is crossing from the mouth of the horse like this, which is holding.
Hata niliweza kuona zile mikanda, ile mishipi ambaye amefunga katika farasi huyu ambaye imemshikilia namna hii.
And then he was running across the sky plowing through the clouds.
Halafu alikuwa anapita, alikuwa anakimbia kabisa katika anga akipita katika mawingu.
After that, then the Lord put me somewhere on the earth here. And then I saw a lot of mosquitoes biting people, a lot of insects, mosquitoes biting people, and they were trying to kill them with their hands like this.
Halafu baada ya hiyo Bwana akaniweka katika mahali fulani hapa duniani. Halafu nikawaona mbu wengi wengi kabisa kabisa, walikuwa wanauma watu na watu walikuwa wanaziua, wanajaribu kuziua na mikono namna hii.
And then the Lord now instructed me to step forward and strike the earth with the judgment of the Lord.
Halafu Bwana sasa akaniagiza nikanyage mbele na kuyagonga mataifa ya ulimwengu na hukumu ya Mungu.
And lifted up this left prophetic hand in that vision
Na nikainua juu mkono huu wa kushoto wa kiunabii katika maono hayo na kidole cha kushoto cha kiunabii na kugonga ulimwengu.
and the left prophetic finger and struck the earth. Then I saw tremendous historic earthquakes hit the earth. People were trying to run, but they could not get away from the earthquakes.
Halafu nikaona matetemeko ya ardhi ya ajabu kabisa yakagonga ulimwengu. Watu walikuwa wanajaribu kutoroka tokana na hayo matetemeko ya ardhi, lakini hawangeweza.
And it appeared more like in the manner of running, you almost could think the earthquake was coming from above, striking the earth from above.
Kadri ya jinsi ambavyo walikuwa wanakimbia, ungefikiria kwamba hilo tetemeko lilikuwa linagonga toka juu.
And so, the rider of the pale horse.
Kwa hivyo panda farasi wa farasi wa kijivujivu.
But that July 29th, 2009,
Lakini hiyo tarehe 29 Julai mwaka 2009,
the second part of that vision is the church. Finally, I saw the church for the first time worshiping before the throne of God. And in such a tremendous glory and unison and splendor.
Katika sehemu ya pili ya maono hayo, hatimaye niliona kanisa wakiwa mbele za enzi ya Mungu, wakiabudu katika utukufu mkubwa kabisa na katika umoja na katika fahari.
And they were all worshiping in unison, wearing finest linen, pure white, glorious, and radiating the glory of God like flashes of thousands of cameras from one garment.
Na wote walikuwa wanaabudu katika umoja wa kupendeza kabisa, na wakienda katika upande mmoja wakiwa wameinua mikono zao juu katika utukufu mwingi kabisa, wakiwa wamevalia kitani safi cheupe kinachong'aa.
And they were going together with their hands lifted together like this. And when they reached there, then they came back together like that before the throne of Yahweh, the King, Hamelech.
Na walikuwa wanaenda kwa pamoja kabisa wakiwa wameinua mikono zao namna hii juu, alafu pia wanageuka kuelekea namna hii upande huu mwingine mbele za enzi ya Mungu mkuu mwenyezi mfalme Hamelech.
So the center, the foundation of these messages that have anchored us now on Luke chapter 14, 25 to 35 are actually that vision, the church I saw in glory. Who is that church? How ought you to prepare to be that church?
Hivyo basi shina la kati, kile ambacho kimetuwezesha kutia nanga katika kitabu hiki cha Luka sura ya 14 mstari wa 25 hadi 35 ni maono hayo. Hilo kanisa. Je, huyo kanisa ni nani?
Who is that church?
Huyo kanisa ni nani?
How can you prepare? Because that event has not yet happened. How can you take advantage of this window of reprieve, this moment before it happens, to prepare and be that church? Find your when there will be tremendous tribulation on the earth,
Je, ni vipi ambavyo unaweza kujiandaa? Ni vipi ambavyo unaweza kutumia hili dirisha la uwepo, kwa sababu hilo tukio bado halijatendeka kabla kuja kwa huo wakati wa kutisha kabisa wa hukumu duniani,
that you may find yourself in the kingdom of glory when the great tribulation strikes the earth.
ili kwamba ukapata kujipata katika ufalme wa utukufu wakati ambapo sasa dhiki kuu itakapogonga dunia.
And that's why these are endeavors by the Lord to sharpen the church, to sharpen you, to let you understand how Jesus himself defined the church that leaves this earth and gets to enter the kingdom of glory.
Na hivyo basi hii ni jitihada naye Bwana Mungu mkuu mwenyewe ili kwamba kuwatia makali.